Na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Tuko ndani ya gatuzi ndogo la Malindi, ndani ya gatuzi la Kilifi, gatuzi lenye sifa kedekede, ambapo tunasemezana na wahusika wakuu sehemu hizi. Tunataka kujua siku ya leo imekuwaje. Asante sana, nimeshukuru sana kwa uwepo wako, na ningependa kujua kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Velvin Shilisia Jahenda. Yeah. Kwa shughuli ya leo tumekuja sababu ya mambo ya fashion. So mimi niko na biashara yangu inaitwa Jahenda Designs ambayo tunashughulikia mambo mingi kuhusu kushona, na sana tunatumia uzi yenye imetengenezwa Kenya. Hiyo ni sana sana tunaitwa Robin na Winter, hizo ni uzi zetu za Kenya, made in Kenya. Kwa hivyo kwa sasa tunatumia material yetu na tunatengeneza manguo ya beach, ya kwenda pia watu uzi ilikuwa inatumika kitambo. Sasa kwa sasa imerudi na tunataka watu waone kuwa uzi ni mzuri, si ya sweta peke yake. Ya, si sweta peke yake ama blanketi. Uzi yatumika kufanya vitu mingi, kama leo pia nimevaa nguo ya uzi inavyoonekana. Kwa hivyo, ya uzi ni kitu mzuri, na leo ni fashion event. Kuna designer wengine tumekusanyika, tumeweza kuwa na models pia kutoka sehemu kutoka Nairobi, si Malindi peke yake. Kwa hivyo tuko pamoja kushare tu fashion, kuenjoy pamoja, kuona kazi ya wengine, ya kujijenga na kujenga pia fashion katika Malindi.
Kuna mtu mahala fulani ameona kazi yako na unafanya kazi nzuri, na ningependa kujua kwa heshima zako unapatikana wapi?
Kwa mtandao waweza nipata kwa Instagram kama Jahenda Designs, waweza nipata kwa Facebook kama Jahenda Crochet Designs. Yeah, kwa sasa ni hayo. Kwa hayo mawili, yeah.
Umependeza kupitiliza. Ningependa kujua kwa heshima yako siri inaweza kuwa ni nini?
Siri ukupendeza, siri kukaa vizuri. Yeah, unafanya tu kitu inakufurahisha, fanya songa tu maisha, mind business yako. Yeah, jijenge na unakaa vizuri, piga tizi kidogo. Yeah, kula vizuri, matunda, kunywa maji.
Na tukimalizia malizia zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua shughuli ya leo kwa ujumla unauchukuliaje?
Shughuli ya leo kwa ujumla, mi naweza sema kwangu nafurahia na ni kama changamoto nyingine, sababu nilihusika ya mwaka jana, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuhusika kwa mambo ya fashion, na niliweza kupitia hapo niliweza kujifunza mengi, na kwa hivyo natumaini ya leo kutakuwa na hiyo improvement kuonyesha ya kwamba nilijifunza vitu mingi kutoka last time, na pia ningependa kuona mingi sababu nimeona kuna more designers wenye sikuwa nao hawakuwa last time na models. Sa inanifurahisha sababu najifunza mengi kwa fashion na kutoka kwa sehemu tofauti, sio Malindi peke yake. Sasa hiyo ndio furaha yangu sana kwa leo, na pia watu wanaweza kuona kazi yangu. Ya, watu wengi waone kazi yangu wafurahie, as in, pia ni vizuri kusikia uone vile watu watasema, kuna mwenye anasema kama imempendeza ama pia ukosolewe mahali fulani, isikuwe ni wewe peke yako tu kwa nyumba ama kwa wale wateja wako wachache wanaona. So leo nifurahia sababu kuna watu tofauti wengi wanakuja, ya kuna wageni wanaendelea kukuja, utawaona wako wengi. Saa ni vizuri waone, niweze kusikia hizo critiques ama hiyo pia nifurahishwe, kazi yako mzuri. Unajua mtu anafurahia ukisifiwa. Sasa nafurahia hivyo sana. Sasa yeah.
Sasa nimeshukuru sana, nikumbushe jina lako tena na brand ambayo una represent.
Kwa majina naitwa Velvin Shilisia Jahenda, ni owner of Jahenda Designs. Yes.